Wewe ni kila kitu. Wewe ni faraja langu. Wewe ni tegemeo langu. Wewe ni mlinzi wangu, wewe ni kimbilio langu. Wewe ni jibu langu. Wewe ni mponyaji wangu. Wewe ni uzima wangu. Wewe ndio unatenda mambo makubwa kuliko ninavyowaza, kuliko ninavyoomba. Wewe ndio unaninyoshea njia na mapito. Wewe ndio unayeniongoza na kunielekeza katika njia za haki. Wewe ni Mungu ambaye unanikomboa na kuniinua kutoka mavumbini. Wewe ni Mungu unayetajirisha kutoka kwenye jaa na kunipandisha katika viwango vingine. Baba, nakutukuza na kulihimidi jina lako takatifu, kwa kuwa umenipa siku nzuri ya kukuabudu na kukutukuza na kukupa sifa, maana yake unakaa katikati ya sifa. Wewe ndio furaha yangu, wewe ndio ngome yangu, wewe ndio mwamba wangu, wewe ndio tegemeo langu ambalo halitikisiki. Maana wanaokutumaini ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki. Daudi aliangalia milima apate msaada, lakini mwisho akasema, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndiko mahali ambako mguu wako hauwezi kusogezwa. Asante kwa sababu hujatuacha, kwa kuwa wewe huzimii wala huchoki, na ndio maana akili zako hazichunguziki. Ninalitukuza jina lako takatifu, ninalihimidi jina lako takatifu, ninalisifu katikati baraza la wanyofu wa moyo, na nitaendelea kukusifu na vyote vilivyoko ndani yangu vikusifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao umetamalaki mahali hapa. Asante kwa ajili ya majeshi ya malaika yaliyozunguka hema hili. Asante kwa ajili ya majeshi ya malaika waliozunguka barabara zote na njia pamoja na nyumba zetu na vitu vyetu na mali zetu. Katika jina la Yesu, amen. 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 Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Mwambie Yesu ni mzuri. Rudia tena. Amesemaje? Yesu ni mzuri eti? Mbona hujafurahi? Naona watu wamesikitika. Wanasema pengine hatutakula sikukuu, itakuwaje? Utakula sikukuu. Mwambie jirani yako utakula sikukuu. Ijumaa tuliambiwa hivi, siku 8 zilizobakia Mungu atatenda mambo makubwa sana kuliko unavyofikiria. Na Mungu anaweza akabadilisha mawazo yako ukashangaa, wewe uliyekuwa huna kitu leo utakuwa na kitu. Leo utakuwa na vitu. Hata kama una madeni, Mungu anajua hizo siku 8 zilizobakia, Mungu anajua ataachilia. Haleluya. Amina. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwa. Hata wengine hawajui, msema mwa. Sio mwa. Mwa. Hamjui. Haleluya. Wakati nimeketi pale nikawa nauangalia mwezi wa Januari. Januari ina mambo mengi. Ni kweli sio kweli? Pilika pilika za kurudisha vile ulivyovitumia mwezi wa 12. Za kutafuta uwezesho wa watoto waende shule. Na wengine watakuwa mashambani kwa sababu wamechelewa kulima. Kwa hiyo mwezi Januari utakuwa na mambo mengi. Sasa nikaa namuuliza Mungu, mambo mengi kwa nini? Nikapata kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba pasipokuwa njia ya mimi. Kwa Yesu ndiye njia. Ikapelekwa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 6 tena. Akasema hivi, mkabidhi Bwana njia zako naye atayanyosha mapito yako. Tena Yesu anasema ni njia. Alafu ni mkabidhi Bwana njia.
Alafu Bwana anyooshe nini? Na Mungu akawa anamwambia Joshua, Joshua sura ya kwanza mstari wa 7, akasema, shika sana sheria zangu na maneno yangu yasitoke kinywani mwako, umkiri yeye, na kila uendako utafanikiwa katika njia zako, utastawi sana katika njia zako. Nikawa najiuliza sasa, njia, Yesu ni njia. Nimkabidhi Bwana njia zangu, alafu yeye atayanyosha mapito yangu. Mwezi wa Januari Bwana atayanyosha mapito yako. Mwezi Januari Mungu atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi za maisha. Kila kunapokucha lazima ukutane na kazi za kufanya. Sasa katika njia zako ni zile kazi unazofanya, ni yale ambayo unayatafuta, ni hiyo riziki unayoitafuta. Bwana akayanyooshe mapito yako. Utasafiri, utarudi salama. Utaenda kazini, utarudi salama. Utakuwa unalima, utarudi salama. Utakuwa umelala, utaamka salama. Utakuwa unakula, utakula salama. Utakuwa unafurahi, utafurahi salama, kwa sababu Bwana atakunyoshea mapito yako. Unasema atakula. Kuna mtu mmoja alikuwa anakula chakula akakabwa na mwiba wa samaki. Alinunua mwenyewe samaki na alikuwa na hamu ya nini? Ya samaki. Si unajua anavyonoga, ukimpiga vizuri unatamani umle vizuri. Sasa katika ile harakati za kutaka kumeza, kasahau kwamba kuna mwiba kwenye mnofu. Ndio ilikuwa mwisho wake. Bwana akayanyoshe mapito yako. Mwambie Bwana ukanyoshe mapito yangu. Na leo tutayaombea mapito yako. Bwana ayanyoshe, usijikwae, usianguke, wala usivunjike mguu wako, wala usivunjike mfupa wako, na wala usilazwe hospitali kwa sababu ya maumivu ya kuugulia kwako, kwa sababu ya majeraha yako. Bwana atakuponya kwa kuwa yeye ndiye akuponyaye. Yeye anaitwa Jehova Rafa, atuponyaye. Sema Bwana atuponyaye. Ataniponya na majaribu yote, ataniponya na mitego ya mwindaji, ataniponya na kila aina ya majaribu. Sema hivyo, kwa sababu mwezi wa Januari utakuwa na pilika pilika nyingi. Unataka kufidia vitu gani ulifanya hiki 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 hiki. Katika harakati zako usiteguke miguu yako. Narudia, katika harakati zako usiteguke mguu wako, wala mfupa wako usivunjike. Usivunje mikono yako, usitoboke jicho lako, wala mtu asikujeruhi kwa chochote, wala adui asikujeruhi kwa chochote, kwa kuwa Bwana atayanyoosha mapito yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze mwaka na matatizo, na naamini Mungu atafanya hivyo, kwa kuwa ameamua kusema na watoto wake kwamba atayanyosha mapito yako. Lakini ili ayanyoshe, lazima umkabidhi Bwana njia zako. Usianze chochote bila kuanza na Bwana. Usianze chochote bila kuanza na Mungu. Usikimbie kimbie kwa ajili ya kupata unachokitaka. Mkabidhi Bwana juu ya kile unachokitaka. Mungu atayanyosha mapito yako. Mimi ninafurahia sana ninapofanya jambo langu likafanikiwa, na ninapofanya kitu alafu nikapata muda wa kukifurahia na kula matunda ya kile nilichokifanya, huwa nasikia faraja sana. Nataka Njia zetu. Lakini anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako. Ule mstari wa 5, Mithali 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito. Hilo ndio sharti la kwanza la Bwana kuyanyoosha mapito yako. Mtumaini. Mfanyeje? Tumaini. Unajua tumaini ukiwa nalo huwezi kuhangaika na wala huwezi kutaabikia vitu. Vitu vitakuja vyenyewe. Amani itakuja yenyewe. Furaha itakuja yenyewe. Wewe mtumaini Bwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ukiona una haraka ya kupata kitu, utaangukia kwenye jaribu, na hilo jaribu litakuangusha na linaweza likakuangamiza. Usiwe na haraka ya kupata matokeo. Ayayayaya. Unapomkaribisha Bwana, unapomtumaini Bwana, ukamkabidhi njia zako, uhitaji kuwa na haraka ya kupata matokeo au majibu. Wewe umekwisha mkabidhi, umekwisha mtumaini, basi naye atafanya. Kuna wimbo walikuwa wanaimba, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia pasipo na nini? Na njia. Ndio maana Mungu anakwenda kunyoosha mapito yako Januari. Yaani ni mpelela tu, unaenda tu unashangaa hiki kimeenda, hiki kimefanikiwa. Ehe, unashangaa mbona kimemalizika hiki, mbona hiki kilikuwa kimekwama. Mwaka kesho hakuna mkwamo. Mwaka kesho hatukwami, tulikwama wakati wenye haki washindapo. Maanake tulipewa mtihani kushinda. Tukakutana na magumu, tukakutana na changamoto ngumu, tukakutana na watu wa kutukebei, kutudhihaki kwa sababu tumeshindwa. Sisi hatujashindwa. Ayayayaya. Kuna mtu mmoja nilisoma kitabu chake akasema hivi, ukisema uwezi, maana yake huna sababu ya kuishi. Mwambie jirani yako, ukisema uwezi huna sababu ya kuishi. Hey, ukisema siwezi huna sababu ya kufanyaje? Kuishi. Sema naweza na nakwenda kumkiri yeye ili ayanyoshe. Wakati wa magumu wewe mkiri, wakati wa taabu wewe mkiri, wakati wa furaha wewe mkiri, wakati wa shida wewe mkiri, unapokutana na upinzani wewe mkiri. Na kila alitaye jina la Bwana ataokoka. Ndivyo Biblia inavyosema. Kila alitajaye jina la Bwana ataokoka. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya kuliitia jina la Bwana wakati wote. Unapoanza tarehe 1 una jina la Bwana. Haleluya. Usiseme siwezi. Mwambie jirani yako naweza. Mwambie na naweza. Kwa nini unaweza? Yuko anayetuwezesha. Sisi hatuwezi. Ndio maana nimeimba wimbo kila kitu, yeye ni kila kitu. Maana kuna vitu vingine hatuwezi. Unaweza ukatumia akili zako lakini usipate majibu. Unaweza ukatumainia elimu yako lakini usipate majibu. Unaweza ukatumainia ujuzi ulionao usipate majibu. Unaweza ukatumainia uzoefu ulionao juu ya vitu fulani lakini usipate majibu. Lakini kwa yeye ambaye ni kila kitu utapata majibu. Utapata. Binti mmoja alimuuliza mwanasayansi anaitwa Elon Musk, na alikuwa ameketi katikati ya wanasayansi matajiri wakubwa duniani ambao wanachangia mawazo.
Kwa sababu ana makampuni makubwa, ana satellite inaitwa SpaceX, anarusha vyombo vya kwenda angani, na makampuni ya magari na makampuni ya simu. Binti akanyosha mkono, ameishia form 4, akamwomba kazi. Watu wakaanza kushangaa, sasa huyu mnatuletea maskini katikati yetu, sisi tunajadili mambo makubwa hapa. Yule bwana akamjibu akamwambia, nyumbani kwenu pale kuna nini? Kitu gani kimezunguka kwa jirani kwenu? Akasema pale nyumbani kuna workshop ina vitu vya zamani vya umeme. Akamwambia, ninataka nikuinspire uanze kubuni vitu vingine. Penda sana kusomea mambo ya sayansi, kuchezea vitu vya umeme, kuunganisha unganisha. Binti akaenda nyumbani pale, akaingia kwenye workshop, akakuta manini ya umeme yalishakufa, akaanza kuyaunga. Watu pale kijijini wakaanza kumcheka, huyu kachanganyikiwa. Binti mzuri anashinda anajipakapaka masinzi, mavumbi, manini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi, mkabidhi Bwana njia zako. Sio kumwambia mtu shida, sio kumwambia mtu shida zako. Wewe mwambie maono yako. Ndio maana Daudi anasema katika shida zangu nalimuita, naye akanitegea sikio, au akanitegea sikio, naye akanijibu na akanitoa kwenye shida yangu. Nataka nikwambie, shida yoyote ulio nayo, shida na taabu ulio nayo itaondoka pale ambapo utamtumaini, utamkiri, utamkabidhi Bwana njia zako. Akili zetu zina mipaka na uwezo tulionao ni mdogo sana kuweza kuleta mabadiliko au matokeo bila Mungu kuingilia kati. Tunamhitaji Mungu zaidi mwaka kesho. Mjajua. Tunamhitaji Mungu zaidi mwaka kesho kuliko hata mwaka huu. Sijui kama mnaelewa. Huwezi kwenda spidi alafu ukapata viwango kama huna Mungu. Huwezi. Sijui mnanielewa. Sisi tunaoendesha magari, ukizidisha spidi, tarajia chochote kinaweza kikatokea mbele yako. Lakini unapokuwa unaendesha, unamwambia Mungu, chochote kitakachokuja kigeuke kama upepo. Tunakataga nini? Mawimbi. Sio gari, sio wewe, sio breki. Anayetuwezesha katika safari na mapito ni Mungu mwenyewe. Kama tungekuwa tunaona vitu tunavyokutana navyo katika ulimwengu wa mwili, leo tusingekuwa tunakuja hata makanisani. Huyo bodaboda anayekubeba kukuleta kanisani, ungekuwa unajua kwamba sio mtu, usingepanda bodaboda na wala usingepanda bajaji. Lakini kwa sababu Mungu ametufunga macho na anatulinda ili tusione hayo tukapoteza tumaini, anatukumbatia, anatuhifadhi, alafu anatufanya kama hatuoni. Hatimaye unajikuta umefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema dereva yule alikuwa shujaa, alikuwa fundi sana, alikuwa anakwepa magari. Sio yeye. Tunawezeshwa katika kila tunachokifanya. Tunapolala hatuamki kwa sababu tumesikia jogoo linawika. Yuko anayetuamsha, yuko anayesemesha nafsi zetu, yuko anayesemesha roho zetu, yuko anayefanya tukeshe, yuko. Haleluya. Tumejifunza nini?
Naye atayanyoosha mapito yako. Lakini ukimkiri kwamba kama sio yeye aliyeniwezesha kufika hapa, wala mimi nisingeweza. Tunawezeshwa kwa imani. Kwa nini? Kwa imani. Nani aliwahi kupanda ndege hapa? Aliwahi kupanda ndege? Nyosha mkono. 1, 2, 3, 4. Ya jeshi. Huyu alipanda ya jeshi. Yaani kanisa zima waliowahi kupanda ndege watu watano. 6, 7, 7 ni mimi. Uliwahi kusikia nini, ukaona nini ukiwa angani? Mama Mary, uliona nini? Raha. Au ulikuwa unaogopa? Kuna tisha. Kuna banani? Kuna tisha. Sasa tena afadhali ndege za kiraia. Nilipanda ndege ya jeshi ya watu 6. Kadogo, ukienda chooni unajikunja hivi. Kutoka Dar tulitumia masaa 5. Matano? Huko kote kanashuka kanapanda, kanashuka na kuna upepo. Wanajeshi wao hawana shida. Tena walikuwa wanasikiliza na mpira wa Yanga na Simba. Sisi huku matumbo. Nini kinachofanya ndege sipae? Injini. Nauliza, ni injini? Ni mabawa. Mungu ndiye anayefanya maajabu katikati ya maisha ya wanadamu ili uje uyasimulie matendo makuu. Na ndio maana Daudi akasema, sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo makuu ya nani? Mungu anafanya mambo makubwa na atafanya mambo makubwa zaidi. Na ndio maana amekupa pumzi ya kuishi na amekuongezea miaka ya kuishi kwa sababu ya wewe kuwepo. Kama kuna sababu ya wewe kuwepo, hebu simama kwenye kusudi la Mungu sasa. Kaa kwenye kusudi la Mungu, usigeuke mkono wa kushoto wala kuume. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafikiri sura ya 5 mstari wa ngapi? Sikiliza Mungu anapomwambia Musa. Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Nafikiri sura ya 5. Haleluya. Kumbukumbu la Torati. Kuna mahala anasema usigeuke wala mkono wa kushoto wala wa kuume, usije ukakengeuka. Maana ya kugeuka ni kukengeuka, kumwacha. Ukiacha kutembea kwenye njia, mimi nishawahi kuendesha gari tukatoka Tanga, nikasema sipitii Manyara, ni Mungu tu aliniongoza. Tena tulikuwa na Ndorosi. Siku hiyo Ndorosi aliziba pancha. Alibadilisha tai, hajawahi kufunga tai, ndio mara yake ya kwanza. Tumepita tukafika Dumila. Tumefika Dumila, mvua ikanyesha kubwa sana. Kwa sababu maji yamejaa barabarani, sioni njia. Lakini baadaye nikashtuka tuko kichakani. Kumbe tumeenda pembeni. Nikarudisha gari. Tumerudisha gari tukaenda mbele. Tumefika mbele kama kilomita 10 hivi tukapata pancha. Mvua inanyesha. Ni porini. Niliye naye ni Ndorosi. Ndio spana. Spana tu. Kapiga spana tukafunga tairi la baharia, tukaenda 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 tukalisha mdomo. Na ninamshangaa Mungu, ngoja nikwambie.
Njia tunazoziendea huwa hatuoni, tunaongozwa na tunaelekezwa kupita kwenye njia. Ukiona gari imepita ikaenda pembeni ikapata ajali, ilitoka njiani. Nje ya njia kuna ajali. Mjaelewa bado. Nje ya njia kuna nini? Gari ikishapita njia ambayo sio barabara, sio njia, lazima ianguke au izame huko kwenye matope, ikakaa hata mwezi mpaka maji yakauke. Pita kwenye njia, mkabidhi njia, naye atafanya. Mungu yuko tayari. Wewe usitoke kwenye laini hapa, kaa kwenye njia. Ninatoa mifano hii ya kawaida ili usitoke kwenye njia. Usitoke kwenye njia, usiwe na mawazo mengine yaliyo kinyume. Ndio maana nasema usizitegemee akili zako. Kuna watu wanaishi kwa akili. Akili ni nzuri, lakini usitegemee. Mwambie jirani yako, akili ni nzuri, lakini usifanyeje? Mtegemee yeye, mtumaini naye atayanyosha. Kwa nini kuna kitu kinaitwa mapito? Mapito is a journey, ni safari. Safari inahitaji muongozaji, safari inahitaji kiongozi, safari inahitaji rubani, safari inahitaji dereva, safari inahitaji pilot. Kama pilot akilala usingizi, inaenda utapoteza njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini. Kwa hiyo kwenye kweli kuna uzima, na huyu njia hawezi kukupoteza. Nimekumbuka, tutaipata kitabu cha Isaya sura ya 30. Isaya sura ya 30. Nilikuwa natafuta huu mstari uko wapi jamani? Isaya. Baadaye tutaenda kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati. Isaya sura ya 30 mstari wa 21. Au tuanzie huku ili ujue ni nini. Tuanzie mstari wa 21. Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Unaona? Hakika yake atakuonea rehema nyingi, kwa sauti ya kilio chako asikiapo ndipo atakapokujibu. Na ingawa Bwana atakupa chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu. Mwambie jirani yako, macho yako yatawaona walimu. Mbona msemi? Mwambie macho yako yatawaona walimu. Mbona mwambiani? Kwa hiyo hamtaki kuona. Macho yenu yaone nini? Walimu. Mstari wa 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Njia ni njia, mwambie njia ni hii. Huwezi kupotea kwenye njia hii. Yesu anasema hawatapotea wajapokuwa wajinga, hawatafanyaje? Sisi tunaonekana wajinga mbele za umma wa dunia. Ulimwengu unatuona kama wajinga. Ulimwengu hautukubali kwa sababu ya imani tulionayo katika ukweli na uzima kwa Yesu, kwa Mungu. Wao tumaini lao wameliweka kwenye mali. Hata sisi tunazo, tunazimiliki, na wao pia wanaweza wakaja kwa Yesu bado wakazimiliki, na wala hazitapungua na wala hazitaisha, lakini wakawa na tumaini kwa Mungu aliyewawezesha kupata hiyo nguvu. Hii njia unayoambiwa usipite, pita hii kwenye njia hii. Ugeukapo mkono wa kushoto au kuume, iangalie njia, angalia mbele, angalia wapi? Usigeuke geuke, angalia wapi? Mbele.
Twende Kumbukumbu la Torati, nilikuwa naitafuta, sura ya 5 mstari wa 32. Kumbukumbu la Torati. Haleluya. Mbona mmekasirika? Sijaona sadaka hapa. Ukiona watu hawajatoa sadaka, hawajapenda mahubiri yako. Sawa. Hamna shida. Hamna shida. Hata msipotoa nitaenda tu. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa. Unaona, mpate kuwa hai na kufanyaje? Mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoirithi. Enendeni katika njia hiyo aliyowaamuru Bwana, mtafanikiwa katika siku zenu za maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kushika njia kuna mafanikio. Kwa mfano leo una maono na tunakaribia kuandika maazimio ya mwaka kesho, lakini nataka nikwambie malengo, maazimio hayawezi kuwa na chochote kama hujui unachotaka. Narudia, jua unachotaka mwaka kesho Mungu atende kwenye maisha yako. Jua kwa nini unakitaka kile unachokitaka, ili Mungu ajidhihirishe kwamba ni yeye aliyekuwezesha kukifanya hicho. Fanya kile unachokijua kwamba nakifanya kitaleta matokeo, sio malengo. Malengo yanaweza kubaki yameandikwa, lakini ukijua kwa nini unafanya hicho. Mimi sifanyagi kitu ambacho sioni maslahi yake. Ukiona nafanya kitu kuna maslahi kwa ajili yangu na wengine na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nikikifanya hicho kitaleta utukufu kwa nani? Mungu. Narudia, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, mkiri yeye, mkabidhi yeye njia zako, naye atayanyosha. Na pia usiwe na haraka ya kutafuta kitu au jambo, na usiwe na haraka ya kupata matokeo, kwa sababu ukiwa na haraka utakosea, na ukiona halijatokea ukadhani ndio imani ulikuwa nayo, kumbe ilikuwa ni haraka. Usiwe na haraka juu ya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaulize, sisi tuliwahi kuchumbia? Haleluya. Mwanamke ulimpata siku moja? Nauliza siku moja. Eti wamama mnapatikanaje kirahisi? Utazungusha, utazungusha, kumbe unajua huyu ni kimtaiti tu hapa. Mahesabu haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona siku hiyo hiyo kakukubali, huyo chai maharage huyo. Chai huyo ni wa temporary, for temporary use. Huyo sio wa kukaa naye, lakini yule atazungusha zungusha zungusha, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kitu kimepatikana kwa haraka hakidumu. Tafuta pole pole. Ndio maana tunachimba kwenda chini zaidi ili tupate kina cha kushikilia jengo. Haleluya. Haleluya. Ngoja nirudi tena. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 30, sura ya 22 mstari wa pili. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa pili. Tuanzie mstari wa kwanza. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Miaka mingapi? 8 years old the king. Anakuwa mfalme wa taifa. Miaka mingapi? 8. Sisi hapa mkiwekewa mfalme mtoto mnaanza kusema katoto katatuongozaje? Mungu anajua kilichoko ndani yako.
Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Boskath. Na mama anatajwa, baba yake mtoto wa mfalme wa Yuda. Akafanya yaliyo mema. Rudia, sema nitafanya yaliyo mema.